Yes. Toyota Allion ni moja kati ya gari nzuri na ni ukizungumza Toyota Allion unakuwa unazungumzia Toyota Premio. Zote ni gari ambazo zinafanana na zipo kwenye generation zinazoendana. Kwa zote zinaitwa T240 kwa toleo la kwanza, T260 kwa toleo la pili. Yes. Kwa hiyo ni gari zote zinafanana, ni gari moja. Yes, utofauti upo kidogo sana. Kwanza kabisa Toyota Premio na Toyota Allion zote zimeingia sokoni mwaka 2001 mpaka 2007 ilikuwa ni toleo la kwanza, na Toyota Allion yenyewe imetokana na Corona nafikiri, alafu Toyota Premio yenyewe imetokana na Carina. Kwa zote hizi zilikuwa zi update ya Corona na Carina. Toyota Allion zinafanana kila kitu kuanzia engine, gearbox na some of the interior features, muonekano wa ndani, ila nje zinakuja kutofautiana. Toyota Premio yenyewe iko kwenye sport zaidi na imelenga soko la vijana. Kumbuka Toyota Allion na Toyota Premio zote zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya Japan, hazikutengenezwa kwa ajili ya kuwa exported. Na walitengeneza gari nyingine ambayo ilikuwa inaendana na gari hii Toyota Allion na pamoja na Toyota Premio ambayo inaitwa Toyota Avensis. Toyota Avensis lakini ilikuwa ni liftback ya milango mitano. So hiyo ndio ilikuwa inaenda masoko mengine kama ya Ulaya. Ndio maana mara nyingi Toyota Avensis unakuta inatoka inapatikana sana kwenye soko la Ulaya, European countries. Na mara nyingi utakutana na Toyota Avensis ambazo nyingi ni manual, alafu inakuja na spidi more than 180, zaidi ya 180 km per hour, na ni gari ambayo iko vizuri, iko powerful, ila ilikuwa ni toleo ambalo lilikuwa linauzwa mbadala wa Toyota Allion na Toyota Premio. Kwa hiyo Toyota Allion na Premio ilikuwa tu ni special kwa ajili ya Wajapan. So utofauti mkubwa ni kwamba kwenye Premio ni iko more sport, ina features nyingi ambazo zina favor vijana kuliko kwenye Allion. So Allion ni gari ya kawaida tu ambayo inawafaa watu ambao ni watu wazima, wamama, na wale wadada ambao sio wafuatiliaji sana wa magari na yes, ndo hao watu. Lakini ukija kwenye Premio basi ni gari ambayo ni more sport, youthful, imelenga sana vijana na watu ambao wamechangamka na wanajua magari. Yes, lakini tukirudi kwenye Toyota Allion ambayo niko nayo hapa, Premio na Allion bei zake zinaendana. Kwa sasa kama kawaida kuanzia milioni 24, 26, na ukiwa kwenye 26 ndo unapata gari ambayo iko kwenye condition nzuri zaidi. Na Allion haziko nyingi sana kama ilivyo Premio, kwa sababu Premio ni gari ambazo zimeuzika. Premio ni gari ambazo wengi wamezinunua sana, nafikiri kwa sababu tu ya muonekano. Premio iko vizuri zaidi kimuonekano ukilinganisha na Allion, lakini haimaanishi kwamba Allion iko vizuri kimuonekano. Hapo inakuja kwenye issue ya kuchagua, kwa sababu kila mtu ana kitu anachoangalia kwenye gari. Kwa hiyo vile ambavyo kile unachokiona kwenye gari ndicho ambacho kitakuvutia na kitakufanya ununue. Yes. Kwa kuna wengine wananunua Premio, lakini kuna wengine wananunua Allion, na kuna wengine hawaambii kitu. Ukiwaambia kuhusu Allion wanaona ndo gari nzuri kuliko Premio, na kuna wengine wanakuambia kabisa mimi siwezi kununua Allion bwana, wakati Premio ipo. Kwa kuchagua ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Toyota Allion yenyewe muonekano wake wa ndani ndo kama huu, kama unavyoona. Yes. Nayo inakuja na wood trim kama ilivyo Premio, japo ni naona ni color tu, hii ni kama ile blue au au grey. Yes, hood trim ni grey. Na hapa mbele hizi ni plastiki kama kawaida ya Toyota, hawahitaji mambo mengi kwenye hizi gari. Spidi 180 kwenye dashboard, na wamekuwekea geji ya mafuta, wamekuwekea geji ya speed, wamekuwekea geji ya RPM, wamekuwekea geji ya nani, geji ya temperature. Kwa hiyo sio tu kataa, kwa hiyo ni kidogo, ni gari kidogo yenye ambayo wameistahirisha kukuwekea geji zote hizi, sio kitu kidogo. Premio iko somehow iko comfortable tofauti na gari zingine ndogo. Hii ni Allion. Yes, Allion na Premio, okay. Allion na Premio ziko comfortable kulinganisha na gari zingine ndogo. Hii ni gari kidogo ambayo inakupa heshima kwa sababu ni gari ambayo inafaa kwenda nayo ofisini. Ni gari ambayo inafaa kwa mitoko, lakini pia ni gari ambayo inafaa kwa car rentals, wale ambao wanakodisha magari. Hii inafaa pia kuingia kwenye hizo system, kwenye hizo business. Lakini pia ni gari ambayo inafaa pia kwa airport. Ikikaa pale airport, Allion ni gari nzuri ambayo inaweza kufaa kama mtu ambaye unataka kuitumia kwa namna nyingine. So engine ambazo zinakuja kwenye hii gari ziko engine tatu. Engine ya kwanza ni 1NZ, wazungu wanasema 1Z, ambayo ni CC 1490, 1.5 liter, na engine ya pili ni 1ZZ ambayo ni 1790, 1790 au wengine wanasema 1794. 1ZZ hii sasa na 1.8 liter, 1.8 liter au 1.8 liter. Lakini injini ya pili ni 1AZ, 1AZ FSE. Hii inakuja na 2.0 sawasawa na CC 1980 nafikiri, sijashika vizuri hii. Na 1NZ na 1ZZ zote zinakuja na gearbox yenye gear 4, 4 speed ambayo ni automatic. Lakini ukija kwenye 2.0 ambayo ni 1AZ FSE yenyewe inakuja na CVT. So as we know, CVT ni continuous variable transmission ambayo inatumia pulleys kwenye system ndani ya gearbox. Yes. Sasa tukija kwenye uchaguzi kwamba ni injini ipi nzuri, kwanza nitofautishe kati ya injini hizi mbili, injini mbili ndogo 1NZ na 1ZZ ukilinganisha na 1AZ. 1NZ na 1ZZ zinakuja na VVTi, wakati 1AZ FSE inakuja na D4. Sasa VVTi na D4 ni nini kwenye kampuni la Toyota? VVTi ni variable valve timing with intelligence. Maanake ni system tu ambayo inasaidia kwenye kupeleka kiwango cha hewa zaidi kwenye engine upande wa inlet manifold. Kwa hiyo upande ambao hewa inaingia ndiko ambako VVTi zinafanya kazi kwa ajili ya kuvali zile valve ziweze kuingiza hewa vizuri kwenye engine. Wakati huo huo injectors kwenye VVTi zinakuwa upande wa inlet manifold. Kwa hii sio direct injection, ni indirect injection. Kwa nini? Kwa sababu Mafuta ili yaweze kuingia kwenye chemba yanaingia baada ya kuchanganyikana na hewa kwenye inlet manifold. Ukija kwenye 2.0 1AZ FSE ambayo inakuja na CVT, hii ina direct injection, ndio maana inaitwa D4. Direct injection maana yake injectors zinapeleka mafuta moja kwa moja kwenye matundu. Kwa hiyo injectors ziko kwenye matundu moja kwa moja, matundu manne. That is D4. Kwa maana hiyo hewa na mafuta vinaenda moja kwa moja kwenye engine na vinachanganyikana kwenye cylinder, tofauti na VVTi. Kwa hiyo hewa inaingia peke yake na mafuta yanaingia peke yake, afu vinachanganyikana kwenye chemba. Baada ya hapo ndio vinachoma. Kwa hiyo sasa kwenye performance inakuwaje? Kwenye performance D4 ambayo ni 2.0 1AZ iko very powerful na ina nguvu zaidi. Nafikiri kwenye horsepower inakupa 148, wakati 1ZZ kwa mfano inakupa 120, lakini ukija kwenye 1NZ nafikiri inakupa ndogo zaidi, kama sio 110 na kitu hivi. Yes. So 2AZ, 1AZ ina offer performance kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye 1AZ ambayo inatumia D4 mafuta yanaingia kwa pressure kubwa sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mafuta yote ambayo yanaingia kwenye engine au ambayo engine control inakuwa imeruhusu yote yanaungua. Ndio maana tunapata nguvu kama ambavyo dereva alikuwa anahitaji. Kwa kile ambacho dereva anahitaji ndio anachokipata, tofauti na kwenye VVTi. Kwenye VVTi sio mafuta yote yanaungua inavyotakiwa. Ndio maana hata performance 1AZ, 1ZZ au 1NZ performance yake haiwezi kuwa kubwa kama ya kwenye D4. Sasa pamoja na utofauti huo wa hizi injini mbili ndogo 1AZ na 1NZ ukilinganisha na 1AZ kwenye kuishi nazo ikoje? Kufuatana na uwezo wa 1AZ ambayo inakuja na D4, ukija kwenye upande wa kuishi nazo engine ya D4 1AZ ina changamoto kidogo. 1AZ ina changamoto kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ni engine ambayo ina direct injection. Engine yoyote ambayo ina direct injection yenyewe inahitaji service za uhakika. Usipitishe service, tumia oil genuine au oil ambazo sio feki. Badilisha air cleaner kwa wakati na hakikisha unatumia mafuta ambayo ni mazuri, japo Toyota hazichagui. Kwa ukija kwenye D4 haitachagua kwenye upande wa mafuta, ila kwenye service hakikisha unafanya service kwa wakati. Engine oil yenye uzito unaotakiwa, yenye spec inazotakiwa, na air cleaner ziwe safi wakati wote, ignition plug ziwe nzuri na ambazo ziko kwenye hali nzuri wakati wote. Vitu hivyo vikiwa sawa, utaenjoy 1AZ. Lakini kama uhitaji hizo complication, basi baki kwenye hizi injini mbili ndogo, 1AZ, 1NZ na 1ZZ. Kwa 1ZZ sasa siku zote huwa ndo ninasema ndio engine ambayo inaweza kawa ni engine bora sana kama unataka kununua Toyota Allion au unataka kununua Toyota Premio. Kwa nini ninasema ni engine bora? 1NZ ni engine ndogo sana ambayo haikufaa kuwekwa kwenye 1NZ na 1ZZ. Lakini kwa sababu ambayo haikufaa kuwekwa kwenye Allion wala kwenye Premio. Lakini kwa sababu hizi ni gari ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya soko la Japani, na Japani wana tax system ambayo ina favor sana injini ndogo. Walikuwa hawana namna kwamba waweke tu injini kubwa peke yake, ilibidi waweke na injini ndogo kwa sababu ulipaji wa kodi ni mgumu sana Japan ukilinganisha na kwetu huku. Kwa hiyo wale ambao wanatumia injini ndogo wana favor, wanabebwa zaidi na kwenye upande wa kulipa kodi kuliko kwenye injini kubwa. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kuweka 1NZ. Lakini ukija kwetu huku hatuna mambo ya kodi kwa kila mwaka, sijui kufuatana na matumizi ya gari yako na kodi na nini, pengine kodi inaongezeka, si hapana, hatuna. Ukishalipa kodi, ukishaingiza gari bandarini, basi gharama zingine ni za kwako, labda na bima na polisi na nenda kwa usalama anamaanisha. So ndio maana wakafanya hivyo. Ukitaka kununua uende kwenye injini ipi? 1AZ au 1NZ na 1ZZ? Kwa complication za D4 you better go for VVTi. Na huwezi kuamini ni kwamba 1ZZ ndio injini zipo nyingi sana kwa Premio kuliko 1AZ ambayo ina D4. Kwa maana hiyo pia 1AZ ni bei rahisi kuliko 1ZZ au 1NZ. Sawa? Kwa hiyo kama huhitaji complication za D4, wewe baki na 1ZZ. 1ZZ itakuwa ni chaguo zuri zaidi kuliko 1NZ sasa kwenye injini hizi ndogo. 1NZ ni injini ndogo. Hii ni bodi kubwa, ni nzito. Kwa hiyo 1NZ inapata shida kuibeba bodi hii kubwa. Kwa hiyo inabidi itumie mafuta mengi ili iweze kubeba bodi kubwa, lakini pia wakati huo ikupe speed unayotaka. Lakini ukija kwenye 1ZZ ni injini kubwa kidogo, CC 1790 inaweza kumudu bodi hii ambayo sio nzito kwake. Kwa hiyo kwenye fuel consumption 1NZ zinaweza zikakupa ulaji sawa mafuta na 1ZZ. Kwa nini? Kwa sababu wakati 1ZZ unasema ni injini kubwa, ndio inakupa ulaji wa mafuta kuanzia 15 kilomita per lita safari ndefu, na kwa mjini inaweza ikawa inakupa 12 kilomita per lita. Lakini kama injini yako imetumika sana, basi unaweza ukajikuta kwa mjini unapata 10 kilomita per lita mpaka safari ndefu 14 kilomita per lita. Sawa? Kwa hiyo ukija kwenye upande wa uzito sasa, 1NZ itapata changamoto sana kwenye uzito. Kwa utakuta ulaji ambao utakuwa unaupata kwenye 1Z, mtu anapata kwenye 1ZZ ndio utakaoupata pia na wewe ambao una engine ya 1NZ. Kwa hiyo ukitaka performance nzuri na kama unataka safari za mara kwa mara na unafanya safari ndefu pia, lakini safari za mjini pia zipo, basi chukua 1ZZ, utanishukuru siku moja. Kama unataka kuchukua Allion, chukua 1ZZ. Na the same applied kwenye Premio, chukua 1ZZ. Sawa. Kitu kingine, yes, 1AZ ambayo ina CC 2000 au CC 1990 ambayo ni injini kubwa, lakini inaweza ikawa na ulaji mzuri sana wa mafuta, sawa, kuliko hizi injini ndogo. Kwa nini? Kwa sababu ina CVT. Gearbox ya CVT kama kawaida watu tunafahamu ina ofa ulaji mzuri wa mafuta. Kwa hiyo 1Z tuache kwenye Premio, 1Z, 1NZ tuache kwenye IST, tuache kwenye sijui gari gani nyingine, tuache kwenye Vitz huko, tuache kwenye Ractis huko. Lakini kama inakuja kwenye issue ya Kama inakuja kwenye issue ya Premio au Allion, chukua 1ZZ itakufaa. Lakini pia kama ni mtu ambaye unazingatia sana service, ni mtu haupitishi service na ni gari yako mwenyewe unaendesha mwenyewe, basi chukua 2AZ CVT. Yeah. Ina nguvu zaidi, lakini pia itakupa fuel consumption ambazo ni rafiki. Yes, tupo kwenye darasa, we are talking about, tuko na Toyota Allion leo. Allion ni jina ambalo lilitokana na all in one. All in one. Moja kati ya challenge ambayo nimekutana nayo ni upatikanaji wa gearbox, my friend, ya 1ZZ. Gearbox ambayo inafunga kwenye 1ZZ. I say nimepata changamoto sana. Zimekuwa adimu kwa sasa. Kama gearbox yako ambayo ina engine hii ya 1ZZ, gari hii nilionayo hapa Toyota Allion hii ina 1ZZ. So kama gearbox gearbox yake imezingua, ni changamoto sana. Ukiambiwa 950,000 usije ukashangaa. Kamera yangu hii leo inacheza sana. Kwa ukiambiwa gearbox 950,000 usije ukashangaa, ni kitu cha kawaida. Zimeadimika kwa ghafla. Labda kama kuna mtu tena anajitoa ajitoe fahamu azilete kwa wingi, lakini hiyo ni challenge ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo kama kwa mimi nipo da, lakini nimejikuta nanunua gearbox kwa 950,000, vipi uliyeko mkoani inakuwaje? Mpaka ije kufikia huko. Kwa imekuwa adimu kidogo, na hii ni changamoto ambayo unaweza kukutana nayo unapotaka kununua gearbox ambayo inafunga kwenye 1ZZ. Nimeendesha sana Premio yenye 1ZZ, nimeona performance yake kwenye safari ndefu, ina nguvu, inachanganya haraka haraka na ina perform vizuri sana, na ilikuwa kwenye good condition, ilikuwa inanipa 16 kilomita per liter. Yeah, 16 kilomita per liter. Nilifanyia service vizuri. Ukija kwenye upande wa service, ukija kwenye package ya service, engine oil kwenye 1ZZ inaingia lita 4, unaweza ukaweka lita 4.5, lakini lita 4 itafuatana na engine yako imetembea sana kiasi gani, lakini inabeba lita 4. Alafu uzito kwenye engine oil ni 5W30, lakini sehemu zingine wana recommend hadi 10W30, ambapo API yake ni SJ nafikiri. Yes. Ukija kwenye gearbox ni lita 4, alafu pia ni type T4. Kwa hiyo si kila ATF, lakini hakikisha unatumia ile ambayo ni type T4 ndio ambayo inakaa kwenye gearbox hii. Kwa lita 4 zipo za Toyota au zipo za makampuni mengine, lakini hakikisha tunapata ambazo zipo kwenye zimetengenezwa vizuri, ni genuine. Sawa, hiyo ndo kuhusu service. Then kuna air cleaner, kuna AC filter, kuna plug 4, na hizo ni service ambazo unatakiwa kuzizingatia sana kama unataka gari yako iwe kwenye condition nzuri. Moja kati ya changamoto ambayo huwa inatokea sana ni Watu kulalamika kwamba gari yangu inakula sana mafuta. Yes. Mara nyingi injini nyingi hazina changamoto ya ulaji mkubwa wa mafuta, ila changamoto nyingi za ulaji mkubwa wa mafuta tunazitengeneza sisi wenyewe kwa kukosa service. Gari inapokosa service ya vitu muhimu, lazima ile mafuta. Haitakula mtoli, haitakula maji, lazima ile mafuta. Sawa? Kwa nini? Fikiri kwa mfano, mtu amenunua gari kutoka Japan, labda ameagiza, imefika, amefanya service, amemwaga engine oil tu, hajacheki plug zikoje, hajacheki air cleaner ikoje, eh? Na kuna wengine wanasema akinunua gari kutoka Japan anasema gari ni mpya, ametoa showroom gari anasema ni gari mpya. Niendelea kusisitiza kwamba gari mpya ni ile ambayo ina 0 kilomita, ambayo imetembea labda kilomita 100, kilomita 1000, angalau hizo ndo 0 kilomita. Lakini gari ishatembea kilomita 50,000, kilomita 60,000, kilomita 80,000, 150,000, hizo sio 0 kilomita. Hizo ni gari ambazo zimeshatembea, zimeshatumika, zina vitu vingi vya kubadilisha. Sasa unakuta mtu amemwaga tu engine oil na oil filter amemaliza. Yeah. Alafu anaanza kulalamika gari inakula sana mafuta. Lazima ile sana mafuta. Fuel consumption lazima iwe kubwa. Gari ikishafika, gari ni umeshaiagiza, my friend, vitu gani vya kubadilisha, vitu gani vya kucheki ni necessary. Yani acha vingine vyote, acha bushi, acha shock up, lakini hakikisha una cheki air cleaner na ikiwezekana badilisha, lazima itakuwa ni chafu. Sawa? Hakikisha una cheki plug, hakikisha una cheki ignition coil, uchomaji wake ukoje, na kama uchomaji wake ni wa kuzingua, ni wa kusita sita, badilisha hivyo vitu. Ukibadilisha hivyo vitu utaenjoy sana kwenye fuel consumption, kwa sababu kesi kubwa ambazo tunazipata mafundi ni watu kuwa na gari ambazo zinakula sana mafuta. Yes, fuel consumption. Okay, kwenye air cleaner ninajua utatumia air cleaner yenyewe. Kwenye engine oil na kwenye plug hapa kuna kuwa na changamoto. Najua ignition coil wa mara nyingi haziji ambazo zinazingua. Huwezi kukuta gari umeagiza alafu imekuja na coil ambazo ni zimeshachoka. Hukutai na hicho kitu. Tuzungumze kuhusu plug hapa kwanza. Kwenye plug. Plug, kila engine ina plug zake. Utakuta kuna plug zimeandikwa K18, R20 au R11 au R16. Kila plug zina speki zake. Kwa hiyo sasa unapobadilisha plug, hakikisha unaweka plug ambazo ni za hiyo injini, zilitengenezwa kwa ajili ya hiyo injini 1ZZ. Kwa mfano injini ina 1ZZ. Kwa hiyo lazima nihakikishe ninaweka plug ambazo ni za 1ZZ. Cha kwanza kuweza kupata performance inayotakiwa. Ukiweka plug ambazo ni za kiwango cha chini au ni za injini ndogo, labda za 1NZ umefunga kwenye 1ZZ, lazima utegemee under performance. Gari inakuwa na uwezo mdogo barabarani, haikupi nguvu inayotakiwa kwa sababu uchomaji wa mafuta unakuwa sio mzuri. Mafuta yanaingia mengi yanayotakiwa kwa ajili ya 1ZZ, lakini yanaungua mafuta ambayo ni ya 1NZ, yani ya kiwango cha 1NZ. Kwa hiyo lazima upate nguvu ya 1NZ, sio ya 1ZZ, utake usitake. Kwa hiyo pia hapo lazima kuwa na kesi ya ulaji mkubwa wa mafuta. Mafuta atakuwa anaenda mengi kwa sababu kunakuwa na mkanganyiko kwenye uchomaji. Sijui kama unanipata vizuri hapo. Unanielewa? Sawa. Ukiweka labda plug ambazo ni kubwa za ambazo zinafunga kwenye 1AZ, alafu ukaweka kwenye 1ZZ, maana yake pia engine itakuwa inakuwa overloaded. Engine itakuwa inakuwa overloaded na inachoma kupita kiasi, inachoma mafuta kupita kiasi. Kwa muda mwingine pia hata injectors zitakuwa zinafanya kazi kupita kiasi kwa sababu ya demand ambayo engine itakuwa inataka. Kwa pia kuna changamoto pia kutumia plug ambazo sio za engine husika. Kuhakikisha unatumia plug ambazo ni za engine husika itakusaidia sana kwenye ulaji wa mafuta. Kwenye engine oil. Engine oil inachangia vipi kwenye ulaji wa mafuta? Kwenye engine oil, kitu cha kwanza tunazungumzia, ukitumia engine oil genuine uko salama. Lakini hauko salama kama utakuwa unatumia engine oil pasipo kuzingatia uzito. Uzito tunazungumzia zile viscosity. Kwenye dumu unaonunua mara nyingi utakuta limeandikwa 5W30, 5W40, 10W30, W30, sijui 10 au 20W50. Wengi wanaweka 20W50. Sasa kwa mfano 1ZZ wamerecommend utumie 5W30. Viscosity hiyo, engine oil hiyo yenye huo uzito ndio itafaa zaidi kwenye kulubricate engine hii, kulainisha hii engine. Sasa kama utatumia engine oil nzito zaidi, maana yake utakuwa unaleta mzigo kwenye engine, na ukileta mzigo zaidi kwenye engine unalazimisha engine iweze kutumia mafuta ya ziada. Sawa? Engine itatumia mafuta ya ziada ili iweze ku overcome, kushinda ule uzito wa engine oil. Baada ya hapo ndiyo gari iende. Kwa hiyo mafuta yatakuwa yanaenda zaidi. Kwa hiyo ni changamoto pia. Vyote hivi tunavizungumzia ni swala la proper service. Fanya service ya uhakika, fanya service sahihi, fanya service kwenye gereji ambazo watu wanajua nini wanafanya. Sijui kama umepata pointi yangu. Hizo ni challenge chache ambazo zinaweza zikasababisha gari kuwa na ulaji mkubwa wa mafuta kwenye kipengele cha service. Lakini kesi nyingine ambayo inaweza ikasababisha gari kuwa na ulaji mkubwa wa mafuta ni kesi za dereva mwenyewe. Best driver hana shida ya ulaji wa mafuta, lakini yule ambaye ni learner ana changamoto kwenye ulaji wa mafuta. Yes. How? Kwenye driving skills ambao wameenda shule nzuri, shule bora, nafikiri wamejifunza driving skills. Unapoendesha gari yako lazima ujifunze kutumia throttle pedal, ujifunze kutumia brake. Mtu anayekanyaga kanyaga breki mara kwa mara, fuel consumption haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye hakanyagi breki mara kwa mara. Hawa ni watu wawili tofauti, kwa sababu kila unapokanyaga breki una demand engine ianze upya. Kwa kila engine inapoanza upya inapeleka mafuta ya kutosha, sawa. Kwa hiyo dereva mzuri ni yule ambaye anaijua gari yake. Anaijua gari yake kivipi? Anapoendesha anapima gari iliyoko mbele yake au mataa au kama kuna mtu anavuka, anajua kutoka hapa mpaka pale gari yangu iko kwenye spidi hii, kufika pale nitakuwa na uwezo wa kusimama. Kwa hatahitaji kuminyaminya breki sana. Sijui kama tunaelewana. Lakini pia si mtu ambaye gari ikiwa mbele yake anashindwa ku maintain speed.
Unapoongozana na mtu mbele yako inabidi umaintain speed, yani inabidi uwe na speed fulani ambayo haikusababishi na minyaminya breki mara kwa mara. Lazima hicho kitu kizingatie. Kwa hiyo unajua mwendo wa kutembea na unajua ku maintain speed. Hii itakusaidia sana kuto kuminyaminya breki. Lakini kitu kingine kwenye mafuta, throttle pedal. Ukiwa kwenye speed, tunza RPM. Unatunzaje RPM? Jitahidi kuhakikisha RPM ina range kuanzia 1000 mpaka 2000 ukiwa mjini. Ukiwa unatoka nje ya mji, basi ikienda sana basi iende mpaka 2500, lakini pia itafuatana na engine yenyewe. Engine ikiwa kubwa zaidi RPM haiendi sana, lakini engine ikiwa ndogo zaidi, ikiwa ndogo RPM inalazimika kwenda zaidi. Kwa hiyo pia maintain RPM itakusaidia sana kwenye speed na kwenye ulaji wa mafuta. Mtu anayekanyaga sana RPM zinaenda sana, huyo lazima mafuta yanaenda sana pia. Kwa hiyo hakikisha pia, naendelea kukumbusha kwenye ulaji wa mafuta, hakikisha pia RPM zinakuwa maintained, unatembea nazo vizuri sana. Itakusaidia pia kwenye ulaji wa mafuta. Hizo ni issue za upande wa driving skills. Hiyo ni upande wa driving skills. Tukiachana na ulaji wa mafuta, tukiachana na mambo ya engine oil sijui na nini, tuende kwenye upande mwingine wa brake system kwenye gari. Brake system kwenye gari ni nzuri, japo sio nzuri sana kwa sababu sio gari ya performance. Mbele inakuja na disc rotor, nyuma inakuja na drums. Kwa hiyo mbele inatumia brake pads, nyuma inatumia brake shoe. Sasa kuna changamoto sana kwenye maintenance ya hizi gari za Ulaya, za gari za Japan kwenye maintenance. Na kusema tu ule ukweli ni kwamba brake pad nyingi, tukizungumzia mbele, brake pad nyingi ambazo zipo kwenye maduka yetu ni zile brake pad za chuma, nyingi za chuma ambazo zinakuwa na changamoto ya kula disc rotor, zinakuangua disc rotor, disc rotor inakuwa na mawimbi, muda mwingine disc rotor zinachimba sana, ambapo mwisho wa siku itabidi ubadilishe disc rotor kwa sababu huwezi kubadilisha brake pad. Ukibadilisha brake pad wakati disc rotor zimeshachimbwa, unajikuta brake pad zitakuwa zinaisha haraka haraka kwa sababu nazo zinaisha kwa mawimbi. Kwa hiyo ili kuepuka hiyo kitu ya kuhangaika na, kwa sababu ni wachache ambao wanajua kwamba brake pad hizi ni sahihi na hizi sio sahihi. Ni wachache sana, wengi hatujui. Hiyo ndio kitu ambacho kwa bahati mbaya wengi hatujui brake pad nzuri ni zipi. Ukiambiwa dukani hizi zipo bei yake, ukaambiwa ni hii, unachukua unafunga, unaambia nifungieni. Lakini swali linapokuja, je, hizo ndo brake pad sahihi? Wengi hatufahamu. Kwa hiyo sasa, ili kukusaidia, hakikisha unafanya check up ya brake pia, ya brake pads mara kwa mara na kuangalia disc rotor. Na one of the best thing ni kwamba, kitu kizuri zaidi ni kwamba kwenye upande wa disc rotor unaweza ukacheki pia hata usipofungua muda wowote. Hata sasa hivi nikishuka kwenye gari ninaweza nikacheki disc rotor. Nagusa tu kwenye disc rotor, naangalia kama zina mawimbi, zishaanza kutengeneza mawimbi.
Unajua hapa kuna shida. Lakini kuwa katika upande mzuri zaidi, basi ukiwa garage jitahidi kucheki brake pad hali yake ikoje, na itakusaidia pia kuepuka kuchimba disc rotor. Unanielewa? Lakini yes. Kwa hiyo hii ni changamoto kwenye Toyota nyingi sana. Na ukija pia kwenye upande wa brake shoe pia nazo zinachimba. Drum zinachimbwa. Kwa hiyo pia hakikisha una check na drums, una check na brake shoe, ambazo brake shoe lazima uwe sasa garage, huwezi kucheki mwenyewe kwa sababu lazima ufungue ndio unaweza kuzifikia brake shoe. Kwa hiyo fuatilia sana maintenance ya brake system kwenye gari za Toyota zote, nikizungumzia na hii Allion. Badilisha kwa wakati brake pad, usisubiri ziishe mpaka mwisho ndio ubadilishe. Hakikisha unabadilisha kwa wakati kabla hazijaanza kuchimba disc rotor. Sasa kwenye brake system nizungumzie kitu kingine ambacho kinaitwa ABS. ABS ni anti-braking system. Ukifafanua hii kwa Kiswahili maana yake ni kinyume cha kushika breki. Kinyume cha kushika breki ni nini maana yake sasa? Kwamba unapokanyaga breki ili gari isimame, ABS system kazi yake ni kuhakikisha inazuia wewe hizo breki zising'ang'anie, maana yake breki zisishike. Kwa ni system ambayo inazuia breki zising'ang'anie au brake pad au brake system zising'ang'anie kwenye disc rotor na drums, ili gari isislip, gari isiteleze, tairi zisianze kutoa moshi ukishika breki, kwamba tairi zinaganda, yani zinashikwa zinaganda mpaka unaanza kusikia kwii, alafu watu wanaona moshi huko nje kwa sababu umeshika breki. Kwa kinyume chake, ukitoa ABS system isipokuwepo, ukishika breki sawa, brake pad zinang'ang'ania, ziking'ang'ania tairi utasikia kelele kwii, utasikia moshi sawa. Kwa ABS system inasaidia kuondoa hiyo slipness, kutereza kwa tairi ukishika breki. Kwa pia ABS system ile kitendo cha kushika na kuachia kusababisha, yani ABS system kazi yake ni kuhakikisha ina control ile pressure ambayo inakuwa applied kwenye brake system ili isiwe ya moja kwa moja. Kwa inasaidia sana kupunguza umbali wa gari kusimama. ABS system. Kwa gari ambayo haina ABS system kama feature mojawapo muhimu kwenye gari, hata bei ya hiyo gari inakuwa ya kawaida. Lakini pia ukiachana na bei, sio salama sana, ambapo mara nyingi gari nyingi za zamani zilikuwa haziji na ABS system. Sasa the challenging part ya ABS system ni kwenye ABS sensor. ABS system inategemea sana ABS sensor au wheel speed sensor, ambazo wheel speed sensor zipo kwenye kila tairi, zinapima mzunguko wa tairi kwa kusoma kwenye bearing, wheel bearing, ambapo wheel bearing iko ndani ya wheel hub. Kwa hiyo ABS sensor zikifeli, ABS sensor haiwezi kufanya kazi. ABS system haiwezi kufanya kazi, anti-braking system. Kwa hiyo anti-braking system kama ikishindwa kufanya kazi, tayari unakuwa kwenye changamoto ya braking system. Kwa huwezi, hauwi na braking nzuri, eh? Na unajuaje kwamba ABS system imeanza kufeli? Utaona taa ya ABS kwenye dashboard. Kwa ukiona hiyo taa ya ABS, muda mwingine hadi ya handbrake, ipo kwenye dashboard, ujue kuna changamoto kwenye ABS system. Kwa shida inaweza ikawa ni nini? Shida inaweza ikawa ni ABS sensor yenyewe mojawapo au mbili au nne zote au tatu, au shida inaweza ikawa ipo kwenye master cylinder inashindwa kutengeneza pressure nzuri. Pia inaweza ikawa ni kwenye ABS pump, inaweza ikawa pia inashindwa kufanya kazi vizuri. Hivyo vitu vikifeli vinaweza kusababisha hiyo shida. Au muda mwingine pia inaweza ikawa kwenye hub, kwenye bearing, bearing ina shida. Bearing pia zikifa au matundu ambapo zile sensor zinachomekwa na zinasomea zikijaa uchafu zinafeli, sensor zinakuwa zinashindwa kusoma. Kwa hiyo pia njia ya kutatua ili kurudi kwenye mfumo wa ABS system, aidha ubadilishe sensor kama sensor zimekufa, au ubadilishe bearing kama bearing ndio ilikuwa ni shida. Lakini pia aidha unaweza kubadilisha ABS pump au ABS motor kama ABS motor ndio ilikuwa na shida. Yeah. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutibu changamoto na ukarudi kwenye mfumo halisi wa braking na brake ukawa unafanya kazi. Kwa hiyo brake system ikishakuwa na ABS tayari ABS inakuwa ni ina play part kubwa sana kuliko brake yenyewe. So kwa mtu ambaye hapendi Toyota Allion, hapendi gari ya chini manake. Kuna wengine hawataki kabisa gari za chini. Basi chukua Toyota Wish. Toyota Wish hapana, no. Chukua Toyota Rush. Chukua Toyota Rush itakufaa. Kwa mtu ambaye hupendi gari ya chini. Chukua Toyota Rush itakufaa. Ni gari ambazo zinaendana kwa status. Jambo moja ni ya chini, nyingine ni ya juu. Kwa haraka haraka hapa ndani steering nafikiri umeiona vizuri. Kuna hizi option za side mirrors kuziadjust zipo, kukunja side mirror zipo, lakini pia kiti ni cha mechanical, sio cha umeme. Kwa hiyo kidogo inapunguza umeme kuwa mwingi kwa kusogeza kupandisha juu na kushusha chini iko hapa kwa ajili ya hips na yes, sehemu ya kukalia, lakini pia kusogeza mbele kiko huku mbele, chini huku, lakini kwa ajili ya mgongo iko hapa. Kwa just mechanical kawaida kabisa. Hapa mbele ndo iko hivyo, lakini tuangalie hapa nyuma tuone siti za nyuma. Yes, ni gari ambayo inabeba watu watano, nyuma wanne, nyuma watatu, nyuma watatu, mbele wawili. Kwa hapa nyuma kuna armrest kama watu watakuwa wawili, basi kuna armrest ambayo unaweza kaitumia hapa, ila haina cup hold. Cup hold iko hapa katikati. Kwa vinywaji vyetu tutakuwa tunaweka hapa. Alafu hapa kuna kale ka drawer kadogo ka kuweka receipt hizi na kadhalika. Then hii tunaifunga na yes, nimesogeza sana hapo. Kama mbele hamna mtu aliyekaa, naweza nikakaa kwa uhuru zaidi, lakini bado ni gari ambayo legroom ipo ya kutosha. Allion na Premio ina hiyo sifa, ina sifa ya kuwa na legroom nzuri sana, headrest nzuri, headroom nzuri, namaanisha headroom nzuri, lakini pia hata mtu anayekaa mbele anakaa vizuri na unakaa comfortable. Ni siti zake ziko zina offer comfortable, japo sio comfortable ile kivile, lakini somehow inasaidia. Then inakuja na speaker za uhakika, music system iko vizuri. Utakachofanya wewe ni kuweka tu Android system. Muonekano wa nje ukoje? So ukija muonekano wa mbele ndo kama huu, iko tofauti kabisa na Toyota Premio. Unaweza ukaona taa ziko tofauti, grill iko tofauti, nembo iko tofauti, bumper ziko tofauti. Na kuanzia 2004 2001 mpaka 2004 ilikuwa hivi. 2004 kwenda juu ilikuwa na tofauti kidogo pia. So kwa muonekano iko tofauti, mbele taa, fog lights. Lakini kitu kingine hapa nafikiri tu ni kuonyeshe kwa haraka haraka ya 1ZZ ina changamoto kadhaa.
Sasa hii ndio injini.
Moja kati ya changamoto unaweza ukaona engine inatetemeka. Hii sio misfire, ni mounting. Mounting zina shida. Unaweza ukaona inatetemeka. Na moja kati ya kitu ambacho unaweza kuhisi hapa kuna shida tayari, ona. Yes. Umeona VVTi 16 valve. Kwa hapa kuna kesi ya kubadilisha engine mounting ili gari isiwe inatetemeka kama hivi, vibration zinahamia kwenye bodi. Nilizungumzia sana kwenye Kluger hiki kitu. Yes. Design iko simple, air cleaner kama kawaida ya Toyota hapo, betri iko hapa, mtungi wa coolant wa reserve uko hapa, mtungi wa power steering, brake system iko hapo. So kwenye design Toyota wanajitahidi sana gari zao zisiwe complicated hivyo. So yes, sina mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu leo nimezungumza content nyingi sana nikiwa kwenye gari. Kabla cheki tu.